Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa mimi zako. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua
Oh, haleluya.
anatengeneza
Njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitamani nianze somo kwa lugha hiyo. Naomba tuketi. Kuangusha kuta za Yeriko. Katika safari ndefu ya wana wa Israeli, walipomaliza bahari ya Shamu, kitu kikubwa ambacho walikutana nacho kingine cha tofauti sana ni ukuta wa Yeriko. Wana historia wanasema upana wa ukuta ule, gari ya kawaida inaweza kupita juu. Hebu chukulia ukuta ambao umejengwa, gari inaweza kupita juu ya ukuta. Alafu ukifika pale unatakiwa ndio uvuke huo ukuta ili uende kwenye Kanani yako, ili uende kwenye mpenyo wako, ili uende kwenye mafanikio yako. Akili za mwanadamu zinakwama, ufahamu wa kawaida unagoma, ile namna ya kufikiri kunakatisha tamaa. Ndio maana Zaburi 38 tuliyosoma, mtumishi wa Mungu Daudi akasema inabidi niwe kiziwi, kwa sababu maneno ya watu ni wengi. Hapa huwa wapiti hapa, watu wote waliopita hapa wameshakufa, wewe utapitaje? Jumapili tulikuwa na kipindi cha ndoa. Mtu mmoja akauliza swali, kwa nini vijana wengi wa siku hizi na mabinti wa kike na wa kiume hawataki kuoa na kuolewa? Nimekutana na mabinti wengi wananiambia bado nataka kula maisha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sijamaliza bado. Sijui unamaliza vidato vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaambia ndio wakati wake huo, bado kidogo. Lakini ukikaa naye ndani anakuambia nimekaa kwenye ndoa dada yangu, nimekaa ndoa ya shangazi yangu. Analia kwa sababu amegundua kwamba ule ukuta ni mgumu. Kijana unamwambia wewe, anakuambia nimekaa ndoa ya rafiki yangu ambaye alitangulia, walioana baada ya kumaliza shule. Nikiangalia ile ndoa sina hamu. Kwa kila mtu anakimbia kuoa na kuolewa, kwa sababu ukiangalia ukuta wa Yeriko ni mkubwa. Lakini nimekutana na watu wengi hasa wanaopitia katika magonjwa. Kwa taarifa alizopewa kichwani kwake na madaktari, vipimo ambavyo amefanya, yeye ndo amekuwa daktari sasa. Anaweza kuelezea ugonjwa wake mpaka ukakoma. Nakumbuka mtoto wangu mmoja alianza kunielezea kuhusu hali ya ugonjwa ambao alikuwa anapitia. Akawa amegugo kote, amegugo, amegugo, amegugo na kugugo, kugugo, kugugo. Huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Akasoma vitu vingi, kwa nilipokaa naye anaanza kunipiga shule, ameandika na notes kuelezea tatizo linalofanya nini na msumbua. Nikamwambia chukua hizo karatasi chana, sizitaji mimi, kwa sababu huu ukuta wa Yeriko Bwana atafanya njia. Haleluya. Haijalishi imeandikwa nini, haijalishi imeandikwa nini, yuko Mungu anaweza kubadilisha mazingira. Nikamwambia biashara achana nayo, hebu twende kwenye biashara hii kama uko tayari kutembea na mimi. Akaniangalia usoni, akaniambia nataka nife wewe. Nikamwambia hutakufa, utaishi kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya. Akaniambia mambo hayawezi kwenda. Nikamwambia atakwenda, kwa sababu hatumkisii Mungu. Huyu Mungu tunayemwamini tunamjua, tumemuona akituvusha bahari ya Shamu, tumemuona akimpiga Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Huu ukuta wa Yeriko hamna kitu hapa, tunauangusha katika jina la Yesu. Na ndio Joshua alipoambia wana wa Israeli na kuwatia moyo, Ukuta wa Yeriko haukuanguka kwa sababu ya bunduki, au kuanguka kwa sababu ya silaha kubwa, au kuanguka kwa sababu ya mabomu. Ulianguka kwa sababu ya ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anapoanza kusema kutufundisha kuhusu kusali, anasema semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. La kwanza lazima ujue kuna baba wengi. Kuna baba ambao wako duniani na kina baba wengine wako sehemu nyingine. Kuna baba wakubwa na baba wadogo. Lakini sisi tunajua Mungu wetu anakaa mbinguni na ndiko anakokaa. Lakini huyo ambaye yuko mbinguni anakaa juu ya sifa. Ndio maana Yesu anasema kwamba mwambie Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hawakwenda katika sehemu nyingine ya maombi ambayo Bwana Yesu alitufundisha. Walipoanza kusifu, wale wana wa Asafi wakiwa mbele wametangulia, wanazunguka lile sehemu ya mji wa Yeriko. Ilipofika mara ya saba, kuta ambazo ni kubwa, kuta ambazo zinatisha, kuta ambazo zinaogopesha zikabomoka zenyewe. Naomba nikwambie, kama ambavyo ilitokea kwa Paulo na Sila katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25, usiku ule wa manane waliinuka na kusifu na kumwabudu Bwana. Malango ya gereza yakakatika yenyewe yakaachia, mikatale mizito ambayo walikuwa wamefunga ikaachia, na wakabaki pale wanaangalia, wanasema tuondoke tusiondoke. Mkuu wa gereza akapata pressure, akashindwa afanye nini, lakini Mungu akawatia nguvu Paulo na Sila, msiogope, huyu Mungu amefanya makubwa. Ninaomba nikwambie, sijajua ukuta gani wa Yeriko ambao unaupitia, lakini asubuhi ya leo yuko Mungu ambaye anaweza kufanya jambo jipya. Haleluya. Najua kwamba Mungu atatenda mambo makubwa zaidi ya vile ninavyowaza na ninavyofikiri, na ndivyo unatakiwa uwe na msimamo huo, kwa sababu Mungu wetu hajawahi kushindwa. Ni Mungu ambaye ana uwezo mkubwa na mamlaka makubwa sana. Kizuizi chochote kilichoko mbele yako ni kizuizi kati yako na muujiza wako, ni kizuizi kati yako na mahali ambako unakwenda. Naomba nijue na natamani ujue kwamba shetani siku zote anatumia masikio yako na macho yako kwa ajili ya kukupa taarifa za uongo asubuhi mpaka jioni. Lakini naomba nikwambie na nikupe habari njema leo. Mungu tunayemtumainia ana habari njema kwa ajili ya kuweza kuangusha ukuta wako ile. Lakini inakupasa asubuhi ya leo useme imetosha, imetosha. Sitasikia kelele tena za shetani, sitasikia tena sauti za adui. Nimeamua kusimama na Mungu kwa ajili ya kuangusha ukuta wa Yeriko. Tusimame. Tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe unanipenda. Ulikufa msalabani ukayatoa maisha yako kwa ajili yangu. Baba, asubuhi ya leo ninaomba roho yoyote ya kuniaibisha, roho yoyote iliyokusudia kunishusha chini, roho iliyokusudia kuniletea huzuni, ninaikemea leo. Ewe roho ya huzuni, ewe roho ya aibu, pokea moto wa Mungu, angamia asubuhi ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Ninakukemea, achia njia yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, vita vyovyote, mamlaka yoyote iliyotangaza vita juu yangu, vita kinyume cha maisha yangu, ninaiamuru katika jina la Yesu. Ewe mamlaka, pokea moto, angamia leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya kifaa au kitu chochote ambacho kimetumwa kuharibu ndoa yangu, ninaamuru leo, aibika, sambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ambayo imesema mimi sitaoa au sitaolewa au sitafanikiwa au sitapata baraka, leo ninaiamuru ile nguvu iliyoangusha ukuta wa Yeriko, bomoa hilo, ibomoe nguvu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mamlaka za giza ambazo zinaniletea kelele na kusema ili haliwezekani, Baba, ninaomba kuanzia leo Siwezi kuwa radio station ya shetani. Ninakataa kuwa mdomo wa shetani. Ninakataa kuwa mdomo wa shetani. Ninakataa kuwa mdomo wa shetani katika jina la Yesu. Ninapokea neema ya kuwa ni mdomo wa Yesu Kristo, ya kuongea habari njema, habari za wokovu, habari za uzima katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, yoyote ambaye analeta matatizo, analeta huzuni katika maisha yangu, ninamkemea. Roho inayoharibu familia yangu na kuleta kutoelewana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe ukuta wa Yeriko, unayeharibu familia yangu, unayeharibu biashara yangu, unayeharibu mwili wangu, leo ninakuamuru ile nguvu iliyobomoa ukuta wa Yeriko, bomoka leo, bomoka leo, achia njia katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya nguvu za mamlaka ya kuzimu ambazo zimetumwa kwa ajili ya kuharibu ile nafasi, kwa ajili ya kuharibu ile ramani ambayo umechora kwa ajili ya maisha yangu, leo kwa jina la Yesu ninaikemea hiyo roho, ninaamuru hiyo kalamu inayotumika badilika kuwa damu ya Yesu kwa ajili ya kuchora baraka, kwa ajili ya kurejesha kilichoibiwa katika jina la Yesu. Ewe uliyekula afya yangu, mimi sio sehemu yako. Haya, ninakuamuru kufa leo, kufa leo, kufa leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya tabia ya kishetani ambayo inafanya kazi katika maisha yangu, ewe tabia ya kishetani, kufa leo, kufa leo, kufa leo, kufa leo, kufa leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba roho yoyote, ukuta wowote ambao umenitukana, ambao umesema mimi ni mjinga, umesema mimi siwezi, leo kwa jina la Yesu ninaubomoa ukuta ulionishtaki ukasema juu ya jambo hili na jambo lile, ninaubomoa leo. Ukuta ulionitisha ninaukemea, sitishiki, siogopi, maana Yesu yuko pamoja nami katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatubu kwa roho ya woga, ninaomba nguvu mpya, ujasiri mpya, siogopi, sirudi nyuma, maana uko pamoja nami. Wewe utanisaidia, hata hili litapita, maana mkono wako uko nami daima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Najua unajua ukuta gani wa Yeriko unaokusumbua. Hebu ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Mwambie Baba, nahitaji kutoka hapa. Ninageuza maneno niliyosema, mengine nimeyatunga mimi. Naomba neema ya kupita kwenye Yeriko hii katika jina la Yesu. Inua sauti yako nena mbele za Bwana. Ukuta wa Yeriko kwa ajili ya kanisa kuu, ninakuamuru leo, achia njia, bomoka, angamia, anguka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ewe madhabahu ambao umeinua ukuta kinyume changu, mimi sio sehemu yako, ninakuamuru kufa leo, angamia leo, toweka leo katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza ambayo imeinua ukuta kinyume cha maisha yangu, ewe nguvu ya giza, sikia sauti ya Bwana, toweka leo, shindwa leo, angamia leo, aibika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imekuja na kukandamiza maisha yangu na kufanya njia yangu iwe ndefu, leo ninaibomoa, leo ninaibomoa, leo ninaibomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba tenda jambo jipya, nami nikauone utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ombea kanisa, ombea kanisa. Mwambie Baba, tie nguvu washirika, kila Yeriko inawasumbua ikapate kushindwa. Pia ombea taifa la Tanzania. Mwambie Baba, tunakataa roho ya kumwaga damu, tunaomba neema Kati Bwana, wape hekima viongozi wetu, tupe nafasi Bwana ya kuvuka salama katika jina la Yesu. Inua sauti yako mbele za Bwana. Riba sekorienda raboshe korienda raba. Riga makarienda raboshe korienda rabosa. Rigo bakarienda raboshe korienda rabosa korienda raba. Rema zio koroboshe korienda rabosa ka. Riga bakarienda raboshe korienda rabosa. Rema ze korienda raboshe korienda rabo. Rabosa korienda raboshe korienda rabosa. Rema zio korobosha korienda rabosa ka. Rebasio korobosha korienda rabosa ka. Katika jina la Yesu Kristo aliye makorienda rabosa. Baba, tunaomba roho ya ujasiri kwa washirika wale ambao Bwana wako nyumbani, wako mahali mbalimbali na wanaiona Yeriko yao mbele yao. Tunaomba msaada wa kiungu, ile ukuta wa Yeriko Baba ukapate kubomoka, ile kitu ambacho kinawazuia Baba ikapate kuangamia. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yao, utukufu wako ukaweze kuwa nao Bwana, ukawajalie ushindi katika jina la Yesu, ukawajalie ushindi katika jina la Yesu, ukawajalie ushindi katika jina la Yesu, ukawajalie ushindi katika jina la Yesu. Naomba roho mpya ikaingie ndani yao Bwana. Tunaliombea taifa la Tanzania, tunaomba neema Bwana, neema ya kuvuka salama katika msimu mgumu, msimu mzito, msimu wa kuogopesha. Tunaomba kibali cha kuvuka salama katika jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, ukapate kutuvusha kwa ushindi, ukapate kutubeba kwa mbeleko na utuvushe katika mahali hapa. Baba, tunakemea roho iliyosema Tanzania itamwaga damu. Baba, tunakemea roho inayosema Tanzania itamwaga damu. Tunaitisha na kunyamazisha. Tunaomba neema Bwana, neema ya kuweza kuvuka salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza kwa maombi yetu ya siku 40. Leo tuko siku ya 19. Kama umeenda kwa uaminifu, mara nyingi matokeo yanaonekana siku ya 21. Lakini kama ulivuruga hapo katikati, hakikisha umefika siku 21 zako, zitakusaidia. Kwa sababu kuna nguvu katika kuomba. Majibu mengi yanakuja siku ya 21. Kwa jitahidi sana. Yaani usipite huu msimu. Huu msimu usiwache kupita. Ngoja nikwambie, ni msimu mara moja tu kwa mwaka. Ni msimu mfupi mno. Sasa usiwache. Shetani atakudanganya. Lakini huu msimu tengeneza msuri wa kiroho na Mungu atakusaidia. Leo tunaenda kuomba juu ya unabii wa hekima ya uponyaji. Tulisema mwaka huu ni mwaka wa kuomba utajiri. Utajiri wa nini? Utajiri wa kiafya. Utajiri wa nini? Utajiri wa kiuchumi. Utajiri wa nini? Utajiri wa kiroho. Na kwa maana hiyo leo katika siku ya tatu toka tumeanza kwenye siku ya 16 tunaendelea kuomba kwa ajili ya utajiri wa uponyaji. Na baadaye tutaingia katika utajiri wa kiroho, na baadaye tutamalizia na utajiri wa kiuchumi. Kwa ninakuomba jiungamanishe na maombi haya. Na neno ambalo litatuongoza leo kwa leo ni unabii, unabii wa hekima ya uponyaji. Unabii maana yake nini? Unatamka maneno juu ya maisha yako. Huo mdomo badala ya kutumika kuongea umbea, huo mdomo badala ya kutumika kumsengenya mtu, utumike kujitabiria mwenyewe katika jina la Yesu. Haleluya. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, samani Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema, muhimidi Bwana akusameheaye makosa yenu, maovu yako, akuponyaye magonjwa yako yote, aukomboaye uhai wako na uharibifu, akuvika taji ya fadhili na rehema. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunisamehe maovu yangu yote. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniponya magonjwa yangu yote. Baba, ninaomba aina yoyote ya ugonjwa ambao naujua na ambao siujui, Katika mwili wangu. Ewe ugonjwa, kwa jina lako lolote ninakuamuru, ng'oka, achia mwili wangu, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, tembea katika mwili wangu, haribu mapando yote ya maradhi na magonjwa katika jina la Yesu. Ugonjwa wote ambao unakuwa taratibu ili kuja kuletea matatizo siku za usoni, ninatabiri laana juu ya ugonjwa huo. Aya, angamia, geuka, toka, toka kwa jina la Yesu. Sitakufa bali nitaishi ili niyatangaze matendo makuu ya Mungu wangu. Ninaamini sitaugua, sitalazwa hospitali, sitafanyiwa operation, maana Kristo yuko pamoja nami. Ninatabiri maisha ya ushindi, maisha ya afya njema, maisha ya amani, maisha ya utulivu katika jina la Yesu. Amen. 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 Kwa endelea kujitabiria, na naomba nikwambie, utaona siku ni ngumu, utashangaa ugonjwa fulani kanakuja. Sema nakutabiria ugonjwa uniwezi katika jina la Yesu. Haleluya. Usitamke kwamba ugonjwa huu unajua mwaka jana pia ulinisumbua. Usiongee ujinga wa mpendwa katika Bwana, acha upuuzi huo. Achana nayo. Unayemsimulia ni nani? Huyo ni shetani. Leo tabiri mema, yameshapita. Leo Yesu yuko pamoja nawe. Tabiri mema, tamka mazuri mbele yako. Acha kutamka mabaya, atakujia. Usitamke mabaya, tamka mema na Mungu atakusaidia. Kutabiri maana kinywa chako kinasema mazuri kwa ajili yako. Haleluya. Bwana akakuponye katika jina la Yesu. Sema, Mungu wangu ataniponya na tabu zangu zote, nami nitatoka salama. Hata hili hakika litapita. Mkono wa Bwana utanisaidia katika jina la Yesu. Amen. Basi kwa pamoja tumalize kwa sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu akubariki. Akubariki unapoingia, akubariki unapotoka. Akabariki unapoingia mjini, abariki unapoingia shambani. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yako. Bwana akakuepushe na uovu wote, akakuepushe na wabaya wote, na utukufu wake ukazingire maisha yako. Malaika wake wakawe mbele yako wakikulinda na nyuma, na neema ya Yesu Kristo ikakupe uhai tangu sasa na milele, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.